Ni swali la walio wengi kuhusiana na je, Simba leo atachomoka Taifa? Ni swali ambalo limeulizwa na wadau wengi kunako mitandao mingi ya kijamii ikiwemo Instagram kuhusiana na mchezo wa leo wa marudiano dhidi ya Nkana. Simba anacheza jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa almaarufu kama kwa Mchina. Sasa wengi wamehoji kunako mitandao kama endapo Simba watachomoka, huku na kauli yao ya kufa kupona, ambako tayari wana hasara ya kufungwa magoli 2-1 kunako mechi ya ugenini waliocheza dhidi ya Nkana, ambao hawa ni mashetani wekundu wa bara la Afrika, ambako wenyewe wanakuja hapa wakiwa na faida ya ushindi wa nyumbani kwao magoli 2-1, ambako Simba pia si haba, kwa sababu goli moja la ugenini linawapa nguvu zaidi, lakini haikuwa vyema sana kuweza kufungwa. Lakini ni kipi ambacho Simba atakifanya leo? Ameandika kunako ukurasa wa Instagram msemaji wa Simba Haji Sunday Manara kuhusiana na kile ambacho walikifanya wachezaji wa Nkana wakati wanaingia uwanjani wakitokea katika vyumba vya kubadilishia, huku akishika nywele zao ama vichwa chao akizungusha mkono, kila mmoja alikuwa akifanya hivyo. Sasa ameandika ujinga ni wakati wa kwenda tu, wakati wa kurudi hata washike ugoko. Lililoandikwa litakuwa inshallah kufa na kupona Simba leo. Lakini pia ameandika baadhi pia ya maneno kunako ukurasa wake wa Instagram. Lakini jana pia kuna ujumbe ulitolewa na kiongozi mmoja, kiongozi wa serikali akaandika taarifa kwa vyombo vya habari. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji nchini Joseph Kakunda, kesho Jumapili saa 10 alasiri, yani inazungumzia leo, ataongoza maelfu ya Watanzania kuishangilia klabu bingwa ya soka Tanzania Simba itakaposhuka dimbani kurejeana na Nkana Red Devils wa Zambia kwenye uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam. Waziri Kakunda ambaye ni mbunge kutoka mkoa wa Tabora atakuwa mgeni rasmi katika shughuli nzito ya mara ya kwanza kwenye mchezo unaohusu bingwa toka aliteuliwa waziri mlezi siku kadhaa nyuma pia ambako aliweza kuteuliwa. Lakini wakati huo huo maandalizi yote ya mchezo wa leo yalikamilika na tayari tiketi za mchezo huo klabu bingwa Afrika zilianza kuuzwa kupitia kadi za Selcom za elektronic kama unazikumbuka hizi pia. Leo tiketi zitaendelea kuuzwa pale uwanja wa Taifa kwenye vibanda na imeanza kuuzwa asubuhi saa 1 asubuhi ya leo, lakini huku milango ikifunguliwa saa 5 kamili, yani muda sio mrefu milango itakuwa inafunguliwa sasa pale Taifa. Lakini tiketi za mchezo huo ni shilingi 20,000 kwa VIP, shilingi 10,000 kwa VIP B, hiyo VIP A ni 20,000, lakini huku mzunguko yani wala kawaida ikiwa shilingi 3,000 kwa ajili ya kutandaza uwanja uweze kuja vizuri. Lakini tunaomba kwa mashabiki wanaombwa wanunue tiketi zao mapema ili kuepuka usumbufu wa kuchelewa kupata tiketi yao, ambako itawezesha kuweza kushangilia ama kushabikia timu yao kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi hiyo kubwa zaidi ya Afrika. Hii imetolewa na Haji Manara, mkuu wa habari na mawasiliano Simba Sports Club, Simba nguvu moja. Lakini kingine alichokiandika ni Kidile Mwali Kivika Mayunga akiwa ameandika kilugha Kizaramo hichi ambacho ameandika afe Manune, afe kipa, Kilombo Kisagule Kisonge, yani afe kipa afe beki, lazima washinde. Haya ameandika Haji Sunday Manara, kufa na kupona ndo kauli yao ya kuchagiza ushindi wa leo. Sasa tuombe timu pekee inayotuwakilisha katika mabingwa klabu mabingwa Afrika iweze kushinda. Sasa Watanzania wote naamini tuweze kuungana kwa pamoja leo kwa ajili ya kuishangilia mashabiki ya Simba. Tuache unazi, tuache yote hayo matabaka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba leo wanashinda. Tusubiri kuona dakika 90 ndizo zitakazoamua pale Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mchina, nani mshindi ama nani mbabe kati ya Nkana Simba Sports Club. Sisi ni Watanzania, tuombe Simba iweze kushinda.